Maovu katika nchi yanaweza kuwaathiri sana watu wa kawaida, na maovu katika nchi yanaanzia kwa mfalme mwenyewe. Mfalme akiwa mwovu, nchi nzima inakuwa ovu. Mfalme akiwa mwenye haki, nchi nzima inakuwa katika hali ya furaha. Biblia inasema mwenye haki akitawala nchi yote na furahi, ila mwovu akitawala nchi yote huugua. Kwa hiyo tusije tukawaza kwa mfalme hatuhusu. Mfalme anatuhusu. Furaha yetu au huzuni yetu inategemea aliyetawala ni mtu wa aina gani. Kazi ya watumishi wa Mungu wa kweli kumwambia mfalme aache uovu, atende haki ili watu wafurahi. Na hiyo kazi sio kazi ya wadudu. Wadudu hawawezi kufanya mambo kama hayo. Wanaweza kufanya mambo kama ni watu ambao wao sio wadudu, sio chawa.